Sasa bwana, Watanzania wanajiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unatarajiwa kufanyika Novemba 24. Leo tupo Septemba. Unakimbia hivi mwaka 2024, huku kumbukumbu ya kuvunjika kwa uchaguzi uliopita kwa mwaka 2019 kama na kumbukumbu na ule mwaka 2020 zikiendelea kuumiza vichwa watu. Sawa. Sasa wadau wa siasa wanapopata fursa kuzungumza katika majukwaa mbalimbali, basi hukumbusha matukio. Sasa tupate kumsikia jaji mstaafu Joseph Warioba amesema kilichotokea katika uchaguzi huo ilikuwa ni ajali na hakikupangwa.
Ah, ile ilikuwa ni ajali.
Ajali.
Ah, ndo hawa kwenye mkutano wa TCD.
Ilikuwa ni ajali.
Kituo cha Demokrasia Tanzania. Okay, sawa.
Hiyo ilikuwa ni ajali. Ajali tunajua maana ajali.
Yaani uitegemei.
Uitegemei. Na sasa hivi hatutegemei hiyo ajali tena.
Na tuombe Mungu.
Sasa tuombe nani?
Sio tuombe Mungu.
Wewe bwana wewe.
Ajali tena sikajirudia.
Robert.
Tunayazungumza haya kwa sababu ilitokea ajali 2019 2020. Mimi naona ilikuwa ajali kwa sababu haikuwa katika utaratibu wa kawaida wa mchakato ya uchaguzi. 2019 kila uchaguzi una dosari. Hakuna uchaguzi ambao unaweza kupita bila dosari. Lakini mawakala wamesambaratishwa wengi tu kuliko ilivyokuwa huko juu. Na hata upigaji kura wenyewe na kuhesabu kura ilikuwa matatizo. Halikuwa jambo la kawaida. Sasa hivi nadhani ugomvi mkubwa sasa, je, wale waliosimamia uchaguzi 2019 na 2020 ndio wataendelea kusimamia? Wanaaminika? Ndio swala linaloulizwa.
Hebu niambie.
Wanaaminika, wanaaminika.
Wale waliosimamia kipindi kile wanaaminika?
Wanaaminika. 200%.
Hawezi akajirudia kama yale yaliyojaribu.
Hajirudii na ajali hiyo haitakuwepo.
Kwa nini?
Kwa nini vipi?
Kwa nini? Kwa sababu Mzee Warioba ameuliza swala la msingi.
Hisi tume huru ya uchaguzi. Na mimi
Wale waliosimamia kipindi kile, je, wanaaminika?
Zamani ilikuwa inaitwa tume ya uchaguzi. Sasa hivi inaitwa tume huru ya uchaguzi. Yaani mpaka imeongezeka kwa huru.
Nani alikwambia zamani ilikuwa sio tume huru ya uchaguzi?
Bado. Jina imebadilishwa.
Tume ya uchaguzi inaitwa tume huru ya uchaguzi.
Sasa hivi.
Miaka yote.
Sasa hivi
Kwa hiyo imebadilika sasa hivi.
Mwanzo ilikuwa inaitwa tume ya uchaguzi.
Kwa hiyo wasimamizi sio wale. Ni watu wengine kabisa.
Mwanzo ilikuwa inaitwa tume ya uchaguzi. Sasa hivi ni tume huru ya uchaguzi.